Walikupigia kura. Hawa walikupigia kura wakapigia serikali yetu, na wako na haki kikatiba, kama ni walimu, kama ni madaktari, kama ni Wakenya tabaka mbali, kuja hapa kujadiliana na kiongozi wao. Your Excellency, hii ndio inaitwa kikao ya kujadiliana na kiongozi wa boma. Your Excellency, with your permission, for healthcare to succeed, umeniambia we must fix the perennial problems of the healthcare workers in our country. And I'm happy today that the Secretary General of the Kenya Union Dentists and Pharmacists Union is here, Dr. Devji and his team. Can you please stand up? These are the people. Huyu anaitwa, ako na Twitter inaitwa daktari ya wanawake. Alikuwa ametusumbua sana. But Your Excellency, hawa watu, kumalizia tofauti ya hawa na wale walikuwa wanakuja State House kujadiliana ni tofauti kubwa. Hawa unawapatia bima ya afya. Unaweza kukaa bila kwenda shule. You can live with illiteracy, but you cannot live with sickness. Mtu anaweza kukaa tu bila kwenda, na hujui ugonjwa inakuja asubuhi ama jioni ama usiku. Unahitaji bima. Zawadi kubwa, Your Excellency, hawa Wakenya wazuri wa mama, kwa watoto na walemavu ambaye wanawakilisha Wakenya wengine wengi, utaongea utasema ni kwamba wakitoka hapa wakitaka kufanya operation ya figo, for example, kidney transplant, wanaweza kwenda Aga Khan Hospital, Kenyatta Hospital, Nairobi West Hospital na wafanye hiyo operation ya kidney transplant at the rate of SHA bila kulipa shilingi. Na huyu rais atachaguliwa na vitendo. Huyu amewaambia nitafanya hii na hii, kwa afya nitafanya hii, kwa manyumba ya kujenga nitafanya hii, housing, kufanya Kenya ikuwe food security nitafanya hii, kwa usalama nitafanya hii, kwa elimu nitafanya hii, kwa uchumi nitafanya hii. Mkamchagua. Ikifika wakati wa kura, nyinyi ndio mtasahihisha hiyo mtihani. Na hakuna mtihani inaitwa Ruto must go. Hakuna mtihani katika manifesto yetu ambayo inasema one term. Tunataka mkiangalia kwa afya amefanya nini, kwa kilimo amefanya nini, kwa housing ameahidi amefanya hakufanya. Msisikize wale watu wa porojo. Hapa mmekaa mnawakilisha Wakenya kabila zote, dini zote, eneo zote. Mtu asituletee mambo ya ukabila. Asanteni sana. Wacha nichukue nafasi hii kumkaribisha kiongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Kenya, aje aseme.